Natumaini ubuheri wa afya, mfuatiliaji na mtazamaji wa HabariKwanza popote pale unapotupata kupitia YouTube channel yetu. Habari tulizonazo kwa hivi sasa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 10 Novemba 2018 amefanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri kwa kuteua mawaziri wawili na naibu waziri wanne. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga kuwa waziri wa kilimo. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Hasunga alikuwa naibu waziri wa maliasili na utalii na anachukua nafasi ya Mheshimiwa Dr. Charles John Tizeba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Pili, Mheshimiwa Magufuli amemteua Mheshimiwa Joseph George Kakunda kuwa waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Kakunda alikuwa naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, na anachukua nafasi ya Mheshimiwa Charles John Mwijage ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Constantine John Kanyasu kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Mheshimiwa Kanyasu anachukua nafasi ya Mheshimiwa Hasunga ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa kilimo. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Mary Mwanjelwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Mwanjelwa alikuwa naibu waziri wa kilimo. Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Mwita Mwikabwe Waitara kuwa Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Mwita Waitara kuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Waitara anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Kakunda ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Sita, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Innocent Bashungwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa Bashungwa anachukua nafasi ya Mheshimiwa Dr. Mwanjelwa ambaye ameteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 10 Novemba 2018 na wateule wote wataapishwa Jumatatu tarehe 12 Novemba 2018 saa 3 asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli ametengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi ya korosho Mama Anna Margaret Abdalla na kuivunja bodi hiyo kuanzia leo tarehe 10 Novemba 2018. Usisahau kuachia maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kushare, kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari.